Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukizungumza khutba, khutba huwa imekusanya Qur'ani, khutba huwa imekusanya hadithi za Mtume, khutba huwa imekusanya maneno ya msingi ya wema wetu waliotutangulia. Na kaida ya Qur'ani ikizungumza jambo huwa haikumuhusu mtu mmoja, hiwa imemuhusu kiongozi na anayeongozwa na raia, na haimuhusu kila mtu nkejeli, yamuhusu kila mtu ni kurekebisha, ili sote turekebike, twende kwa Mungu salama salimin. Wallahi, khutba imeenea kwa kila upande, na kwa kiongozi mimbabi aula, kwa sababu kiongozi nyuma kuna watu wanamfuata, mwanasiasa nyuma kuna watakao kumpigia kura. Kwa hivyo auchunge uongozi kwa kutazama nyuma wanaomfuata. Na kielelezo chetu chema si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio makusudio mwanangu Alwi.
Hutuba kama hii ya leo ni muhimu sana kwa Waislamu kuchukua umuhimu wa suluhu, na ni kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Qur'ani tukufu kwamba wasuluhu khairu, suluhu ni bora. Hata kama mtu amekukosea vipi, lakini ikifika wakati wa suluhu watu husameheana.
Namna gani uongozi, sheria zake, hukuku zake. Alhamdulillah, faida nyingi tumepata kwa Sheikh. Inshallah tutahitaji atupitie mara kwa mara. Faida kama hii tukipata, watu wengi watafaidika naye inshallah.
Watu wanateta, watu wataki kumfata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa ni kiongozi, watu wanafata kupitia matamanio yao, na nimefaidika sana na watu wote wamefaidika, alhamdulillah. Tunamwomba Sheikh awe akitupitia kila mara na Allah subhanahu wa ta'ala amzidi kila la khair.
Imenifunza sulhu kwamba mtu akikukosea, mfano wa Nabii Allah Yusuf, hata ukatiwa ndani ya kisima, hata ukafungwa jela, hata ukapata pesa wewe ukawa una nguvu za kulipiza kisasi, wewe samehe. Na wewe kama umekosewa wewe mwanamume kamili na mke wako, na ingawa hujakosea, kubali wewe fahali, wewe mwanamume, yale makosa, lengo tu ni sulhu.
Kwamba Waislamu wawe wenye kuzingatia kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati tutakaposhikamana na kamba alkitabu wa sunna, basi hatutaponyoka, hatutapotea.
Naam, ni baadhi ya maoni tuliopata kutoka kwa wasikilizaji wa khutba ya Ijumaa katika Masjid Taqwa eneo la Watamu, kutoka kwa Sheikh Ali Bahero alipokuwa akitupa khutba kuhusiana na ni nani kiongozi wetu sisi wanadamu. Na alhamdulillah, kama tulivyosikia kutoka kwa wasikilizaji wetu, walikuwa wakitupa yale walichojifunza na vile vile wakiomba Sheikh Ali Bahero aweze kurejea. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi, sina budi kuwashukuru kwa muda wenu. Tukutane tena Ijumaa ijayo insha Allah.